Assalamu alaikum guys, angalieni kaimati zangu, mashallah mashallah. Nimetumia mafuta Halisi Fry na chapati flour kutoka Taifa guys. Jamani, angalia kaimati, kaimati zimetaradadi mashallah. Unga ni chapati flour kutoka Taifa na Halisi Fry kutoka Taifa. Angalia vile ziko so soft yani. Kaimati zimetaradadi mashallah. Nimechukua unga wangu wa chapati flour kutoka Taifa nikapima vikombe viwili measuring cups, ambao kikombe kimoja ni 250 ml. Nikatiwa na maziwa unga 2 tablespoon, but si lazima, ukipenda waeka. Nikaeka na sukari kijiko kimoja, nikaeka na hamira 1 tablespoon, nikaeka na iliki. Mi hupenda kuweka sukari kwa sababu kaimati inashika sukari mpaka ndani. Hizi ni zile kaimati za sukari ya nje. Nikachukua mafuta yangu ya Halisi Fry nikaweka 1 tablespoon, nikachukua na mafuta nazi ya packet moja, nikachanganya vizuri, nikaeka maji, nikatia maji mpaka unga wangu ukawa kama hivyo, uzito wake umeona guys eh? Uzito wake ukifanya mwepesi sana kaimati zako zitakuwa yani zitakuwa ngumu. Sasa nimetia, yani uzito wangu nataka namna hiyo. Nitawacha unga wangu ufure for 10 minutes. Haya, kama hivyo mnaona ume double size guys eh. Umeona sasa nautoa ule upepo. Pani yangu nishaitia mafuta yangu ya Halisi Fry. Sasa ninachoma. Unatia viraundi vyako. Mimi nimesahau kuchukua hapo video, samahani sana, mtanisamee. Nikachukua sufuria nyingine nikatia 1 cup ya sukari, nikaeka na maji 1 cup, nikaeka na iliki, nikaeka na vanilla essence 1 teaspoon. Ilipochemka sukari yangu iliposhikana, nikatumbukiza zile kaimati zangu, nikaanza kuzirusha rusha. Guys, kama mtu anataka full recipe yake iko on my page, angalieni mtaona mpaka nikitia kaimati katika mafuta. Guys, nimetumia unga wa chapati flour, mafuta ni Halisi Fry. Angalia kaimati vile ziko so laini, yani ziko soft, zilikuwa tamu, mashallah mashallah mashallah. Unga nimetumia ni chapati flour kutoka Taifa na mafuta ya Halisi Fry kutoka Taifa guys. Ukiwa unataka recipe ya kuona mpaka vile natumbukiza kaimati zangu, follow my page, nenda kwa.